Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Kwa hivyo we need to have a strategy on how you fulfill what God has laid in your heart. Number three, we need to remind the people where the former left and proceed from there. Kumbusha watu tulikuwa tumeachiwa wapi, ama yule aliyetuongoza alituachishia wapi, tulibaki wapi? Mpendwa, wengine baada ya miezi 3, hii miezi 3 hatukuwa tunajua, hata hatujui kama tulikuwa na mambo tulikuwa tunafanya. Kwa hivyo it is a time to remind the people, this is hapa ndipo tulipokuwa. Hebu soma nami katika hiyo Joshua 1:12 mpaka 15.
Yoshua 1:12-15 inasema, tena Yoshua akawaambia Wareubeni na Wagadi na hao wa nusu ya kabila ya Manase akasema, likumbukeni neno lile alilowaamuru Musa mtumishi wa Bwana akisema, Bwana Mungu wenu anawapa ninyi raha, naye atawapa nchi hii. Wake zenu na watoto zenu na makundi yenu watakaa katika nchi aliyowapa Musa ng'ambo ya Yordani. Bali ninyi mtavuka mbele ya ndugu zenu, hali mmevikwa silaha zenu, watu wote wenye nguvu na ushujaa, ili mpate kuwasaidia. Hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, na wao pia wamepata kuimiliki nchi ambayo Bwana Mungu wenu, ndipo atakapo nasema 15 nasema, hata Bwana atakapowapa ndugu zenu raha kama alivyowapa ninyi, nao pia wamepata kuimiliki nchi ambayo Bwana Mungu wenu, ndipo mtakapoirudia nchi ya milki yenu na kuimiliki, ambayo Musa mtumishi wa Bwana aliwapeni ng'ambo ya Yordani upande wa mawio ya jua.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kweli kwamba Joshua anawakumbusha wana wa Israeli, anakumbusha kwamba Musa moyo wake ulikuwa ni kwamba nyinyi mkaweze kuingia katika ile nchi ya ile raha, ni kwamba mkapate kuimiliki ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ni kwamba anawakumbusha watu ni kwamba kile kilichokuwa ndani ya moyo wake, ndani ya moyo wa Musa. Kitu gani kilichokuwa ndani ya moyo wa Musa? Joshua anawakumbusha, kwa sababu tunakumbuka kwamba Joshua ndiye alikuwa karibu na Musa na alielewa moyo wa Musa, alielewa kile Musa alikuwa na tamanio, alielewa, alijua. Na ndio maana Joshua anawakumbusha wana wa Israeli, hivi ndio mambo yaliyokuwa ndani ya moyo wa Musa. Aliwatarajia, alitaka ya kwamba pale mnapoenda pale mkapate kuimiliki ile nchi. Na ndio maana Musa angependa kila mmoja wetu tukapate kuimiliki ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama Musa hakufika, lakini tamanio la moyo wake ilikuwa kwamba nyinyi mkapata kuimiliki ile nchi. Bwana Yesu asifiwe. Huo ndio ulikuwa ni moyo wa Musa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wengi sana walizungumza nao na my wife, na naamini kwamba wale ambao walizungumza na wao walielewa moyo wake, walielewa matamanio yake, walielewa yale ambayo alikuwa anatamani. Hata akiwa mgonjwa alikuwa anazungumza, alikuwa anatamani ajue ushirika wa Mbuyuni unaendeleaje. Na hata kuna wapendwa, wakati mwingine wapendwa wa Mbuyuni walikuja, lakini wengine wakaja mapema, na wengine wakaja wakafungiwa geti. Na kila alipokuja aliwauliza, ushirika leo hamtaweza kwenda. Yaani moyo wake alitaka ya kwamba ushirika watu wakapata kuendelea, wana Mbuyuni wakapata kuendelea katika ushirika. And he was very happy kusikia hata kama ni mgonjwa, lakini ushirika unaendelea. Bwana asifiwe. Na ndio maana ni vizuri ni kwamba kujua jambo gani lililokuwa ndani ya remind the people, kumbusha watu. Joshua anakumbusha watu, anawaambia.
Bwana Yesu asifiwe. Number 4, kando na kuambia, alitaka watu wote waitikie ili ya kwamba waende kwa pamoja. Unajua hii ni safari ambayo watu wanaenda, na ndio maana ni vizuri kuweza katika advance, we need to move as a team, kwa sababu kama sisi hatuendi kama team, unajua mtu mmoja, Biblia inasema kwamba mmoja anamaliza watu 1,000, lakini wawili watamaliza watu 10,000. Ndio maana team is very important. Na ndio maana mstari wa 16, ndio tusoma mstari wa 16.
16 inasema, wakamjibu Yoshua wakasema, haya yote uliyotuamuru tutayafanya, na kila mahali utakapotutuma tutaenda.
Kila mahali yale uliyotuamuru, yale utakayotuamuru, whatever you have commanded us we shall do, and whatever you send us we shall go. Hiyo ni team, people are responding. Wapendwa, katika kuadvance, we need to respond to our leaders. Si kama tuko pamoja. Natakana tuwe na team. Wakati ambapo tumesema wapendwa, ni kama tunatakana tulete watu wawili, ni kwamba kila mmoja aseme, ndugu, vile umesema tunaingia uwanjani. Ni kwamba kila umesema tutafanya. Tumekuwa na siku kadhaa Mungu amekuwa anazungumza nasi about obedience. Yaani alizungumza kwa wiki moja kwa watu watatu tofauti, akizungumzia kwamba tukapate kutii. And obedience katika yale mambo sita yalikuwa ni jambo moja ambalo lilikuwa ni nguzo. Always we need to remember yale mambo sita ambayo tulizungumza tukianza, ambayo yatusaidia katika enlargement. Number 1 ni kama tumesema kwamba check your talk. Watu wengine hata saizi tangu mke wangu akufe vile amezungumza, nasema hii safari naona hata mimi sitaendelea. Nani alikwambia? Na Mungu alikwambia mapema, angalia mazungumzo yako. Nasema hata mimi nimechoka. Sasa ni kwamba wewe uweze kuzungumza, uzungumzi kama mtu ambaye ulielewa. Tena ulielewe, na ni kwamba Mungu alipozungumza kwamba you need to check your talk, kwa sababu unajua mazungumzo yako ndio inafanya kwamba wewe bado unasonga. Na ndio maana unapoanza kusema kitu kinyume na vile ulivyo Mungu alivyosema maisha yako, ni kwamba wewe ndio unajigandamiza. It is not about the devil, it is not about nini, hapana, ni wewe unajiroga. Unajua unaweza kujiroga na maneno yako. Hati mimi naona ushirika wetu kwisha. Mpendwa, kwisha. Nani alikwambia ni kwisha? Hiyo maneno yanatoka wapi? Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana you need to check your talk. Hiyo ndio tulikuwa tunaambiwa, we need to check your talk. Hiyo ndio jambo linatuongoza mwaka huu, ni kwamba check your talk. Number 2, tukaambiwa kwamba you need to walk in faith. Watu wengine imani zao zimekufa kabisa katikati. Mungu alielewa ile jambo, ndio maana akakuzungumzia Januari, ni kwamba uwe na imani. Mungu anapokuambia uwe na imani, kuna mambo yatakuja kutingisha. Na ndio maana wewe umekosa, mazungumzo yako si mazuri, ni kwamba wewe mwenyewe, ni kwamba imani imeisha. Unaona vile mama ameenda, ushirika umeenda, ni kwamba nini imeenda, hauoni kama kuna jambo nzuri ambalo Mungu anaweza kutenda. Umekosa imani. Mungu ainue imani yako hata siku ya leo katika jina la Yesu. Ni kwamba watu wengine, ni kwamba tukaambiwa ni kwamba prayer itakuwa msingi. Watu wengine wanakuja kesha, tangu mama age hawajakatika kesha. Mpendwa, na Mungu alikwambia ni kwamba ili kutimiza yale mambo anasema mwaka huu, prayer. Wewe maombi imeisha. Ni kwamba si wewe, si Mungu Baba, Mungu alikuuliza wewe unajigandamiza, kwa sababu Mungu alikusudia mambo makubwa katika maisha yako. And we spoke prophetically kile ambacho Mungu anatenda mwaka huu, lakini umekosa imani, mazungumzo yako si mazuri, umekuwa katika hali ambayo maombi yameisha. Mpendwa, ni wakati wa kuinuka na kumwambia Baba, bado mwaka uko mbele. Ni kwamba bado yale Mungu amesema.
Maana you need to declare ni kwamba mimi nasonga mbele, ninasonga kwa nguvu, ni kwamba Mungu badilisha, badilisha maneno yangu, ni kwamba Baba ninapozungumza ninene maneno ya ushindi, ninene maneno ambayo itafaa, ni kwamba ninatengenezea destiny katika maisha yangu, because it is a year of enlargement. You remember it is a year of enlargement. Na ni kwamba inafanyika kwa familia, inafanyika kwa maisha yako binafsi, inafanyika kwa kanisa, inafanyika kwa ushirika, inafanyika kila mahali. Na ndio maana you need to receive the word of God. Neno lingine tukaambiwa tuachane na ukawaida. Watu wengi wamerudi katika ukawaida. Unachelewa kanisani. Nilikuwa nawaambia watu kesha ni kwamba mpendwa, lazima uongozwe na Roho. Ni kwamba wewe kama umekuja kuchelewa, jisikie katika moyo wako ya kwamba ai, nimekosea mimi. Ni kwamba utasikia vizuri, utasikia ukitembea na Mungu. Ni kwamba lakini kama unakuja umechelewa, alafu unajua kuna watu ambao wanajificha ficha tu, yaani wanakaa. Niliwaambia watu kesho ni kwamba wanakaa kaa out. Kwa pastor unajua wewe uko ndani, wewe sijua mtu amekuja saa ngapi. Lakini hata kama pastor hajui, the Holy Spirit knows hiyo time uliingia. Na usipotubu ni kwamba maombi yote ya kesho, because it is out of obedience, ni kwamba kujua kwamba mimi nimechelewa. Na ndio maana ni vizuri kwenda mbele za Bwana kumwambia Baba, kesha inaanza saa 4, mimi nimekuja saa 5. Ni kwamba si mambo ya kuepaepa. Unajua unaweza kuepa watu, lakini huwezi kumwepa Mungu. Kile ambacho unachofanya ni kwamba kwa sababu ni maombi, kuzungumza na Mungu, na utakumbuka hiyo ya kwamba kumwambia Baba ni kwamba Mungu, nilichelewa, kwa sababu umetumia njia ya kuhepa, kukata, kufanya nini. Unajua kuna watu ambao wanafanya vituko wakifikiria Mungu ni kama shangazi yao. Ndugu, si shangazi yao mpendwa, shangazi yako mpendwa. Mungu ni yule yule wa jana, leo na hata milele. Yeye ni moto ulao. Ukifikiria unacheza na shangazi. Unajua kuna watu wanafikirianga wanaenda vitu zao, wanafanya kule nje. Ndugu, hata ukifanya fanya kule nje, siku moja kuna mtihani, na mtihani utakufikia, na siku moja utaingia mbele za Mungu kiti cha hukumu, na yale mambo ulikuwa unafanya chonjo chonjo, hiyo ukicheza huku na huku, kwa sababu siku hiyo inakuja. Na ndio maana ni vizuri kuwa determined in your heart, nataka kumpendeza Mungu. Kama kuna mahali unang'ang'ana, just tell God, hapa mahali Baba nang'ang'ana, Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo obedience ilikuwa ni jambo moja katika yale mambo sita ambayo tuliyokuwa tunazungumzia. Alafu jambo lingine ni holiness. Yaani dumu katika utakatifu, kwa sababu yale ndio yanaweka foundation ya kwamba katika enlargement in our life. Na ndio maana Mungu alielewa mwaka vile ulivyo, alijua vizuri mwaka utakuwa hivi. Sisi Januari tukianza hatukujua itakuwa hivi, na ndio maana Mungu alitaka ya kwamba mambo yale sita ya kusaidie wewe, ni kwamba hata mambo yanapokuwa mambo yanaanza kuchangamka na kuwa magumu, wewe bado wewe hugeuzi, kwa sababu you are stable, you are firm. Ni kwamba unaangalia na unasema ni kwamba mimi nasonga mbele, kwa sababu God has spoken to you earlier. Pigia Bwana Yesu makofi kama tuko pamoja. Jambo lingine ni kwamba kwa hivyo people need to respond. Yaani katika kurespond it is very important, kwa sababu Mungu anatamani sana we work as a team. Tusonge mbele kama timu. Yaani tuna timu haiwezi kuwa na watu wote wanasema hapana, kuna mtu mmoja ambayo Mungu ameweka pale katika, ni kwamba hata kama una jambo la kushare, it is good to share with the leader, ili kwamba Mungu anapozungumza lile jambo linakuwa katika utaratibu wake, na ndio maana watu wote wanaitikia, wanasema tutafanya, na maana ambapo tutaenda. Ni kwamba when you work as a team, ni kwamba Mungu anatuongeza nguvu. Unajua timu, wakati ambapo jambo ambalo Mungu amesema na baadaye tukaitikia kama timu. Bwana Yesu asifiwe. Tukaitikia kama timu, Mungu anaweka nguvu zake pale. Uliona wale wenye ukoma Wanne walikuwa ni watu ambao hawana nguvu, hawawezi, lakini because they walikubaliana kama timu, walikubaliana wakasema, sisi tunasonga mbele, sisi tunataka tumpendeze Mungu, sisi tunataka tusonge mbele. Ndugu, hatuna nguvu, lakini tunaweza kuomba, we can share the scripture. Ni kwamba na Mungu anaingilia kati kupitia katika ile timu ya watu wanyonge, wanafanya makubwa, si kwa sababu wako na nguvu, lakini kwa sababu they are working as a team and God is leading them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Kwa hivyo ni vizuri ya kwamba tuitikie na tuseme ya kwamba sisi tutafanya. Wakati Nehemia alikuwa anaongea na wana wa Israeli, unajua ukuta ulikuwa umebomolewa na ukuta ulikuwa sasa hata unajua ule ukuta ulikuwa ni mkubwa, na kwa hivyo ilikuwa kwamba takataka zilijaa. Unajua wale watu wajenzi wanasema ni kwamba afadhali uanze nyumba mpya kuliko uanze nyumba ambayo uweze kulipea nyumba ambayo ilikuwa imebomolewa, baadaye ni kwamba itakana ifanye repair. Wanasema ni kazi kubwa sana. Ndugu wetu fundi hapa anajua. Ndugu wetu Kisome, Bwana asifiwe. Uko mzima? Amen. Kwa hivyo ndugu wetu Kisome atakwambia ni kwamba nyumba kama hii nini ibomolewe yote chini, alafu mtu akwambia uanze kubaki hizi takataka zote hizi mpaka umalize. Baadaye ukishamaliza hii uwanja ndio uanze kuweka msingi. Ni kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wana wa Israeli waliamua wakasema, tutafanya, tutajenga, waliitikia kwa pamoja, na si kuitikia tu kwa mdomo, ni kwamba walipoambiwa ni kwamba ni wakati wa kufanya. Mpendwa, kila mmoja alijitahidi sehemu yake na wote wakajenga, na ni kwamba na ukuta ukamalizika na siku 52, kwa sababu watu walifanya kazi kama timu, na ndio maana team is very important. Na kunapokosekana ile teamwork, unakuta kwamba hata kama jambo lilikuwa lifanyike, ni kwamba lifanyike vizuri na kwa haraka, unakuta jambo lina delay, kwa sababu mtu mmoja itakana kufanya kazi watu 10. Kitambo amalize hawa watu 10, ni kwamba muda umesonga, lakini kama watu 10 wanafanya kazi kwa pamoja, ni kwamba mpendwa, hiyo kazi inakuwa rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Bwana Yesu makofi. Mungu anasema kwamba number 5 ni kama let the people see God who is in you so that they may obey willingly. Watu waone yule Mungu aliye ndani yetu ili ya kwamba watii kwa hiari. Bwana Yesu asifiwe. Hebu soma nami katika mstari wa 17.
Yoshua 1:17 inasema, kama vile tulivyomsikiliza Musa katika mambo yote, ndivyo tutakavyokusikiliza wewe. Bwana Mungu wako na awe pamoja nawe tu kama alivyokuwa pamoja na Musa.
Amen. Wana wa Israeli wanamwambia hapa Yoshua, yale umesema Yoshua, tutakusikiza, lakini bora tu Mungu awe pamoja na wewe kama vile alivyokuwa pamoja na Musa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani bora tu ni kwamba Mungu awe pamoja na wewe. Yaani hawa wasema kama Mungu atakuacha mpendwa, na sisi pia tutakuacha. Haleluya. Na ndio maana ni mtihani mkubwa, kwa sababu ni kwamba people they need to see God in us. Yaani mpaka kwanza sisi tufanyike mfano. Kama jambo lote tunataka lifanikiwe kwa haraka, ni kwamba mpaka sisi wenyewe tuonyeshe kwa mfano, watu waone Mungu aliye ndani yetu kabla hawajachukua hatua ya kusonga mbele. Na ndio maana anamwambia Yoshua ni kwamba bora tu tunataka kuona yule Mungu aliye ndani yako, ni kwamba waone kwamba wanapoongozwa si ati wanaongozwa na Yoshua, lakini wanaongozwa na Mungu aliye ndani ya Yoshua.
It's very important. Maisha yetu katika kuadvance, mpendwa, they are very important. Watu wanaangaliaje maisha yao? Unapoambia watu tukuje mapema, je, unakuja mapema? Unapoambia watu tutoe, je, wewe mwenyewe unatoa? Kwa sababu ni mpaka tu display ile ambayo Mungu anataka katika maisha yetu. We be an example to the people. Na watu wanapenda sana kwamba wakati wewe mwenyewe unatembea na kile ambacho Mungu amesema katika maisha yako, ni kwamba unakuwa mfano. Unamwambia Musa, Joshua, ni kwamba kama vile Mungu alivyokuwa na Musa, ni kwamba pia Mungu awe pamoja na wewe. Na ndio maana sisi tuko tayari kukufuata, tuko tayari kufanya kila ambao unasema, lakini bora tu Mungu ako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mpe Bwana Yesu makofi mazuri. Ya mwisho ya kwamba Joshua 1 mstari wa 18.
Yoshua 1:18.
Tumepeana principles that can help us to advance. Na tumezitaja sita. Six principles that can help us to advance. Number 6.
Yoshua 1:18 inasema, kila mtu atakaye iasi amri yako, asiyasikilize maneno yako katika mambo yote utakayomwamuru, atauawa. Uwe hodari na moyo wa ushujaa, hilo tu.
Amen. Kwa hivyo listen to God as you lead the people. Ni kwamba msikize Mungu wakati ambapo wewe unapoongoza watu wake. Asifiwe. Ama when you are leading the team, listen. Unajua ni kwamba wana wa Israeli kitu kilikosesha wasiweze kufikia mahali walitaka katika ile nchi Mungu aliwaahidia. Ni kwamba Mungu alikuwa amezungumza nao kivingine, na wao pia wakaweza kusikiza watu. As a leader ni vizuri kuwa as a team, lakini ni vizuri kusikiza Mungu kwanza anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu waliamua wakamwambia Musa, enda uchukue wapelelezi. It was not the idea of God. It was idea of the people. Na ni kwamba ndio watu wanasema mambo mengi, lakini we should always listen to God first. God is the ultimate leader. Na ndio maana kila wakati sikiza Mungu. Unaposikiza Mungu, kile Mungu amezungumza nao, share na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila kwamba kile ambacho Mungu anasema nasi, we walk as a team. Tuende kwa pamoja kama team, ila kwamba tukaweza kufikia mahali ambapo Mungu anakusudia tukapate kuwa. Hebu soma, fungua nami katika Deuteronomy chapter 1. Deuteronomy chapter 1. Kwa hivyo those are the six principles ambazo zitatusaidia sana katika kuadvance. Na tunapoangalia katika Deuteronomy chapter 1 from verse 6 to 8, ni kwamba Mungu anawaambia wana wa Israeli, mmekaa mahali hapa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani tumekaa mahali hapa sana. Yaani tunazunguka sana. Na ndio maana mpendwa, katika enlargement ni kama Mungu anataka mpaka ugundue umekaa hapa sana, umezunguka sana. Na kuna wakati mwingine tunazunguka na sisi hatujui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hapendi mzunguko. Mungu anataka matunda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wana wa Israeli they wasted a lot of time kuzunguka. Kuzunguka tu. Yaani hatufanyi jambo, tunazunguka tu. Tunazunguka tu. Na Mungu akawaambia Wanaisraeli, tumezunguka vya kutosha. Hebu soma nami katika hiyo Deuteronomy chapter 1 verse 6.
Kumbukumbu la Torati 1:6 inasema, Bwana Mungu wetu alituambia huko Hebroni akasema, Mlivyokaa katika mlima huu vyatosha. Geukeni mshike safari yenu, mwende nchi ya milima ya Waamori na mahali pote palipo karibu ya hapo, katika hiyo Araba na nchi ya vilima vilima, na huko Sefela na Negebu na pwani pwani, nchi ya Wakanaani na Lebanoni, mpaka mto huo mkubwa, mto wa Frati. Angalieni, nimewawekea nchi mbele yenu, ingieni mkaimiliki nchi Bwana aliyowaapia baba zenu Ibrahimu na Isaka na Yakobo, kwamba atawapa na uzao wao baada yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ani Mungu anawakusudia. Na hata Mungu anawaambia ile nchi amewapa. Tulikuwa tunazungumza wakati mwingine nikwambia Joshua hakuweza kuwawezesha wana wa Israeli kupata ile nchi. Ani kando na kusonga ni kwamba Joshua alikuwa mzee na hakuweza kufikisha mahali Mungu alikusudia. Kwa hivyo Mungu anawaambia kabisa ile nchi. Ani Mungu mpendwa, hakuna watu hapa they need to be millionaires, lakini bado hata wana shilingi. Ani kwa sababu Mungu anapozungumza wao wanajiangalia. Mungu anapoongea wao wanasema hapana, haiwezekani. Sasa ni wao wenyewe wanakataa. Ani Mungu, kuna watu hapa wanaweza kuhubiria watu 40 kwa mwaka na wakawaingiza kanisani, lakini hata mtu mmoja alete na anakuwa tu. Ni kwamba ani Mungu anakusudia mambo mazuri, lakini people are not responding. People are not responding to God. Mungu wakati anapoongea watu wengine wanajiangalia. Ni kama tu Gideoni. Mungu anamwambia wewe ni shujaa Gideoni. Anasema shujaa gani? Unaona sisi pia tunateseka hapa. Kwanza mimi ni mkubwa katika kabila yetu. Ni kwamba kwa sababu they are not connecting. I pray that we connect with God. Ili kwamba katika enlargement ufikie mahali Mungu anakusudia uwe. Mungu anakusudia Wanaisraeli nchi kubwa, mahali pakubwa, lakini wana wa Israeli wanapozungumza na wao hawaoni, wanajiangalia, wanajitetea. Unajua mimi sijasoma, unajua mimi hata sijui kuongea, unajua hata mimi sijui maandiko, unajua hata mimi sijui nini. Na Mungu anakuongelesha, anakuambia wewe unaweza kufanya makubwa, unaweza kutenda mambo makubwa. Unajua it is not by our power, it is by the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tunaweza kufanya makubwa sana, na ndio maana ni vizuri even as we advance, ni kama ni vizuri tukubaliane kama vile Mungu unajua anawaambia sasa nyinyi bado mnakaa tu hapo. Nyinyi miaka mingi imepita mnazunguka tu. Sasa nyinyi mnazunguka tu. Anawaambia Wanaisraeli, mimi nimekusudia kuwapa nchi, nchi ambayo inatirika na maziwa na asali. Angalia hapa anazungumza nao, ni kwamba anasema break the camp and advance. Hiyo neno advance kama ingekuwa na NIV inaelezea vizuri. Anasema mstari wa 7, break the camp and advance. Mpendwa, break the camp and advance. Bwana Yesu asifiwe. Mweleze jirani yako, break the camp and advance. Mwambie kwa sauti. Watu wana sauti. Ama Kiswahili. Kiswahili haijaleta vizuri. Ndugu, ungekuwa mkalimani, ungekalimani vipi? Break the camp and advance. Wewe ndio mkalimani. Ndugu, chukua mic, unafikiria tena. Ndugu naye ananibwaga. Unajua takana tuwe na mkalimani. Bwana Yesu asifiwe. Moses, nikisema break the camp and advance, ningesemaje kwa Kiswahili? Na kama unakalimani watu wengine wameenda ndugu, unafikiria mkalimani ni si kazi rahisi. Bwana Yesu asifiwe. Halafu na mtu ambaye hakosi. Unajua kuna watu wengine wakishaanza kuhubiri wanaendelea tu hata hawajui kama kuna mkalimani. Kwa hivyo kama bado unafikiria sekunde mbili, huyo mtu ameweka sekunde zingine tatu, sasa unazubaa, unajua wewe unangojewa ueleze watu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo nani anataka kipawa cha ukalimani? Sio mkono juu kama anataka kukalimani. Mbona wale hakuna mtu anataka kipawa cha ukalimani hapa? Si ni hatari sana hii. Bwana Yesu asifiwe. Tutamani kipawa cha ukalimani Bwana. Bwana Yesu kisoma. Hautaki kipawa cha ukalimani. Sasa tukija na wageni hapa itakuwaje ndugu? Tukija na wageni hapa itakuwaje?
Atokelezea tu mkalimani.
Sijaribu leo. Sijaribu leo.
Ile ya kwanza naweza jaribu
Eh?
kidogo, lakini hiyo ingine imenishinda.
Ah, hiyo imekushinda.
Ni kubomoa mti alafu
Acha tumpe Bwana Yesu makofi. Kwa hivyo break the camp and advance. Hani ndugu, wacha ule ukawaida katika maisha yako. Mungu anawaambia ndugu, tumekaa hapa sana. Ni kwamba tuache ukawaida na tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Break the camp and advance. Hata tunapoanza mwezi huu wa June, leo ni June, na sijui watu wengine wameenda holiday, wameenda nini? Wameenda Madaraka Day. Kuna watu kanisani hapa, mtu kama hakuja, hebu angalia vizuri kama mtu hakuja, mwambie unatuuza sana wewe, unaenda holiday, kwani watu hakuja ibada. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu wameenda kusikiza nani? Ni Ruto ama ni nani? Nani wa governor? Abdul anaitwa Abdul Samad. Sasa watu wameenda kumsikiza Abdul Samad, wamekosa kuja kusikiza ibada. Bwana Yesu asifiwe. Wanasema kwamba break the camp and advance in the hill country of the Amorites, go to all the neighboring peoples in Arabah, in the mountains, in the western foothills, in the Negev, along the coast, to the land of the Canaanites, and to the Lebanon, as far as the great river, the Euphrates. See, I have given this land. Go in and to take possession of that land that God has sworn he would give your fathers to Abraham, Isaac, and Jacob, to their descendants after them. Nenda chukua nchi mpendwa. Mungu anasema nenda chukua kile ambacho Mungu anataka uwe nacho. Oh, God has released the grace. And this is the year that God has released the grace for your enlargement. Lakini wewe mwenyewe tu ndio utajikatizia usiweze kufanya kile ambacho Mungu anasema. Kama vile Mungu aliwaambia Wanaisraeli, nenda mkatamalaki. Na kwa hiyo ni kwamba Mungu akawaambia, mpendwa, inatosha. Hapa mahali pamekaa pana hapa imetosha. Miaka mingi tumekaa. Na ndio maana it is a time that we need to advance. Mgeukie jirani yako mwambie ni wakati wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wa kusonga mbele. Unajua, nilikuwa naangalia kama ushirika wa sokoni, yaani tuliwekewa tu laini, hatuwezi kuvuka watu 7 miaka 10. Nikamwambia Mungu, hii kitu hakiwezekani. Miaka 10 hatuwezi enda hata watu 8, ni 7 tunarudi mpaka 5. Nikamwambia Mungu, we are going to cross the line. We are going to advance. 10 years haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe. And we need to break the camp. Na tumwambie Baba, haiwezekani. Ni kwamba tukae tu mahali pamoja for 10 years bila kuprogress, haiwezekani. Bwana Yesu asifiwe.
Nilikuwa na study ushirika wa Mbugoni. Ni kwamba tangu ushirika umeanza, umemaliza karibu 10 years, haujawahi zaa ushirika mwingine. Yaani hawapendwa wafiki watu 15, wakijaribu tu kufika wanarudi huku. Ni kwamba ni laini tumewekewa, lakini tumwambie Bwana, we are breaking the camp, we need to advance. Bwana Yesu asifiwe. Ukiangalia ushirika wa upendo, ni kwamba upendo tunapoteza watu wengi sana. Upendo saa hizi imepoteza watu 6. Yaani tukijaribu kusonga, tunaangalia pale na tunamwambia Bwana hapana, haiwezekani. Ni kwamba sisi tutaangalia hawa watu. Ni kitu ambacho we are declaring to God. It is a time to declare and decree. Ni kwamba we are moving. Bwana Yesu asifiwe. Hatupotezi watu tena. Nikawa naangalia ushirika wetu wa neema. Wote saizi wapo, hakuna mtu wa neema ambaye hayupo, wote wapo, lakini ushirika hausongi mbele. Unamwambia Mungu, this thing need to stop. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hakuna mtu ambaye amesonga, ametoka pale katika ushirika. Watu wako tu, lakini ushirika unayumba yumba kana kwamba watu hawapo, ili hali kuna watu. And we are telling God, Mungu, hii haitawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ushirika wa Mbuyuni umeachwa mpaka saa hizi tunakosa ushirika wa Mbuyuni katika ushirika wetu wa pamoja. Tunakosa mtu hata mmoja. Tunamwambia Mungu, hii jambo haliwezekani, because it is a time we need to advance. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni vitu zingine tunaweza kataa tu na tumwambie Bwana, huwezi kutuchorea, adui hawezi kutuchorea laini. Lakini mpaka kuwe kuna watu ambao in the spiritual realm wana understand what is going on, na unasema kwamba we are going to advance. It is a time, ni kwamba we are going to advance. Hautakaa tu hapa, hapana. It is a time because Mungu anasema ya kwamba sisi lazima tuinuke. Na mpendwa, ile ni na family, unakuta kwamba ukitaka kufanya tu jambo fulani, jambo fulani linakuja. Nilikuwa naongea na pastor wetu wa Taita, ni kwamba wakati tu amepata tu pesa hivi, ni kwamba anataka kufanya project, jambo linakuja tu, pesa zote zinaendanga na magonjwa. Nikamwambia pastor, hapana, hata kama amegonjeka, wewe hata usimpeleke hospitali, weka kando, wewe ingilia project. Namwambia Mungu, shughulikia mke wangu. Unakuwa sumu. Si kama tuko pamoja? Yaani ukielewa mahali adui anakukanyagianga. Unajua, it is a spiritual warfare. It is a battle. In order for us to advance, wapendwa, ni mpaka mambo mengine tukatane nayo. Haiwezekani tukukaa tunazunguka. Unajua, unaweza kuzungukanga tu mahali pamoja na hujui. Ni wakati wa kumwambia Baba, hapana, Mungu tunataka. Na kama tunaweza kuamua kama timu, wapendwa, timu, unaweza kufanya makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Yaani watu waangalie the reality. Unajua ukuta wa Yerusalemu haukujengwa miaka mingi. Ni kwamba God may raise leaders ambao wanaona mambo yanaweza kutendeka. Hiyo ni tamanio la moyo wangu. Mungu, inua viongozi ambao wanaelewa jambo hili linawezekana, hata kama ilishindikana na watu wote, lakini ukuta wa Yerusalemu unaweza ukajengwa hata kama umejaa takataka. Ni kwamba yeye anaona inawezekana. Si Mungu atusaidie, ni kwamba tukaweza kuona mambo inawezekana. Sio mkono wako juu, just mwambie Baba Mungu, usinifungue tu macho vile ulifungua Nehemia. Maybe katika ushirika uwe na mzigo, maybe huwezi fanya mambo makubwa, lakini useme jambo hili linawezekana. Ni kwamba Mungu, tutoe hapa, tutoe hapa. Kama kuna watu wanakuja hawakuji kanisani, we can declare to God ni kwamba Mbele katika jina la Yesu. Mwambie Baba Mungu, unisaidie mimi nione, nisione kushindwa, nione vile unavyoona, kama vile Nehemia aliona. Aliona watu wengi walimkataa, hakuna mtu alishughulika na ukuta ujengwe, hakuna mtu alikusudia, lakini Nehemia aliona inawezekana. Baba nisaidie, mwambie Baba akusaidie, uzungumze maneno ya watu, uweze kuingia katika maombi ya kufunga na kuomba. Umwambie Baba, nisaidie ushirika wetu usonge mbele, nisaidie familia yetu isonge mbele. Tumekwama sisi, tumekwama mahali pendo, familia zimekwama. Ni kwamba si kwamba haziwezi kusonga mbele, ni kwamba zinawezekana. Kunaweza kutoka watu ambao wameinuliwa, kunaweza kutoka mashujaa, lakini mpaka tusimame. Uwe wacha tupatikane watu watakaokubali kupigana vita. Simama katika pengo. Mungu akutumie mwaka huu ni kwamba uone enlargement katika familia yenu, uone enlargement katika ushirika. Tumezunguka vya kutosha, tumezunguka vya kutosha. Baba, inatosha. Tunakataa kuzunguka, tunakataa kuzunguka. It is a time that we are going to advance in the name of Jesus. Declare and decree, I'm going to advance in the name of Jesus. Oh, something. Just declare. Mwambie Baba Mungu, natangaza tutasonga mbele. Tangaza kwa imani, tangaza kwa imani. Mambo yale yanaonekana yamekwama, tangaza kwa imani, tunasonga mbele. We are going to advance. We are going to advance. Baba, ushirika zetu hazitakwama tena. We are going to advance in the name of Jesus. Asante Bwana, kwa sababu najua inatendeka, inatendeka katika jina la Yesu. Kwa hivyo ni vizuri ni kwamba kama kanisa tukapata kujua inawezekana. Bora tu ni kwamba tusimpe shetani nafasi, tusizoee ukawaida. Mpendwa, usizoee ukawaida, achana na ukawaida. Ni kwamba tumwamini Mungu, ni kwamba Mungu, kwa sababu hiyo ndio moyo wake, hiyo ndio Mungu ametarajia, yale ndio Mungu amesema, na kama Mungu amesema tunakubaliana na yeye, nakubaliana na neno la Bwana ya kwamba kile Mungu amesema kinaenda kutendeka katika jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asipewe sifa. Amen. Ningependa nimalizie tu kwa kukuonyesha mfano kidogo katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume. Mungu alipo, najua haya maandiko tunaelewa. Kwa hivyo huenda sitasoma vitabu vingi ama sitasoma vitabu, lakini naweza nikaeleza ya kwamba katika kitabu cha Acts chapter 1 verse 8 inasema, you shall receive the Holy Spirit. You shall receive power when the Holy Spirit has come upon you. You shall receive power. Mtapokea nguvu akishakuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Dada, kama umepata unaweza kutusomea tu.
Matendo ya Mitume 1:8 inasema, lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia Roho yenu, Roho Mtakatifu.
Dada soma vizuri.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Amen. Mungu tamanio la moyo wake ya kwamba watu wakapokee nguvu. Lakini wanapopokea hizi nguvu, madhumuni hasa ilikuwa ni kwamba ni wakaweze kuwa washuhuda katika Jerusalem, Katika Judea, katika Samaria na kote katika ulimwengu. Hiyo ndio tamanio la moyo wa Mungu. Na ni kwamba kanisa la Bwana lilipopokea Roho Mtakatifu, ni kwamba katika chumba cha juu, kicho kwanza kile walifanya, walitii kukubaliana na Mungu ya kwamba waende katika chumba cha juu. Na katika kitabu cha Acts chapter 2 ni kwamba wakaenda wote katika chumba cha juu, wale wanafunzi walioachwa na Yesu 120 walienda katika chumba cha juu, naye Mungu alikuwa mwaminifu ya kwamba wote walijazwa. Ndio maana kuna power katika obedience. Bwana Yesu asifiwe. When we obey the Lord, wakati ambapo tunapomtii Mungu, Mungu anaachilia uweza juu ya maisha yetu. Na ni kwamba wakati walipomtii, ni kwamba wote walijazwa na Roho Mtakatifu. Na walipokuwa wamejazwa na Roho Mtakatifu, ni kwamba kuna mambo yakaanza kuchipuka ndani yao. Ni kwamba Peter na John wakaanza maombi tu yakainuka ndani yao, wakatenga muda wa kuomba. Hakuna mtu aliyewaelezea, lakini wakaona, mpendwa, ni kwamba tuwe na kipindi cha kuomba. Na ndio maana maombi ni muhimu sana. Wakati maombi yanapochipuka, Roho Mtakatifu jambo moja anatuongoza ni kama tukapata kushiriki katika maombi, tukiomba pamoja, prayer inainuka wakati ambapo we have been baptized in the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ni kwamba tunaona kwamba katika kitabu cha Acts ni kwamba wakaanza kufundisha mafundisho ya mitume, wakaanza kuwa katika ushirika, wakaanza kumega mkate pamoja, na wakawa katika uombezi, na kanisa likasonga mbele. Ni kwamba God was preparing the church, ni kwamba ili likaweze kufikia mahali wanataka liwe. Kanisa haliwezi kufikia mahali nataka tuwe unless we have power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Unless we have the power of the Holy Spirit, wapendwa, tutakaa mahali pamoja. Ndio maana ni vizuri kujua Mungu anataka tukapate kuinuka. Na ndio maana unajua kuna watu ambao wanakuja katika ibada lakini we are not receiving what God is speaking to our life. Na hiyo ni preparation. Nimewapa tu mfano kwamba God laid a foundation wakati tulikuwa tunaanza mwaka. Ni kama mambo sita muhimu. Kasema kwamba these are the foundation. Lakini unakuta kwamba tumefika katikati. Watu wengine maombi imeisha, watu wengine mambo wanazungumza mambo yao, watu wengine ni kwamba, kwa hivyo hizo vitu hazijawekwa pale kama msingi, because the word of God ambayo tulipokea inakosa kufanya kazi katika maisha yetu. Lakini tekana kwamba we receive the word, na tunapolipokea neno hili, kwa sababu kuna mambo yatakuja, na mambo yakija itakana kwamba tuwe tumesimama imara, ni kama tunasonga mbele, hatutingisiki, mambo yanasonga vizuri. Kwa sababu gani? Tumesimama na Mungu, tunatiwa nguvu, mambo yetu tunasonga mbele tukiwa tuko na nguvu. Kwa sababu gani? Mungu anazungumza, and we need the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana without the baptism of the Holy Spirit, ni kwamba kanisa utakuwa, unajua hii mambo ya kujenga kuchelewa. Nilikuwa nawaambia watu kesha, kama vile nimetangulia kuambia, ni kwamba wanasema unapompokea Roho ni kwamba utembee na Roho, si kupokea tu Roho. Ni kwamba kuna vitu zingine, unajua kuna vitu zingine hatutakosa kutimiza ama utaingia kinyume na utaratibu wako, kama vile Mungu alivyosema. Unajua kama vile Mungu amesema huyu ni msaidizi, mke wako, hata awe na sura mbaya, lakini wewe ndio ulimchagua, si ni wako. Bwana Yesu asifiwe. Awe miguu inaenda Kongo, si wewe ndio ulimchagua mwenyewe, au ulilazimishwa? Bwana Yesu asifiwe. Wanasema ni kwamba huyu atakuwa ni msaidizi. Biblia bado ni pale pale, mpendwa. Kuna vitu vingine Mungu hatawahi kufunuliwa, atafunulia mke wako. Na kama hautasikiza mke wako, utabaki pale ulipo tu. Kwa sababu Kukuambia wewe kama ni mwanaume utang'ang'ana tu na hizo vitu zote zimewekwa ndani ya mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa sababu hiyo ndio idea ya Mungu. Na kuna mifano mingi sana katika Biblia. Ni kwamba Mungu wakati Ibrahimu ambaye ni baba wetu wa imani alipokuwa Sara alifikia mahali akaanza kukosana na yule mjakazi. Na unajua hata idea ya kumuoa mjakazi ilikuwa imetokana na Sara. Lakini Sara anapoongea na Ibrahimu anamwambia huyu ufukuze. Ndugu yangu, jambo hili lilikuwa ngumu sana. Lakini Mungu aliingilia kati akasema ni kwamba wewe Ibrahimu msikize mke wako. Mungu anaingilia kati. Ni kwamba Mungu anapoongea na Manoa, ni kwamba Manoa ili Samsoni aje azaliwe, ni kwamba siri ile ni kwamba ya mtoto atakayekuja kuzaliwa na vile atakavyokaa haikuzungumziwa mume wake, ilizungumziwa mke wake Manoa. Na hata mke wake hajatajwa jina katika Biblia. Lakini hiyo siri ni kwamba haikufunuliwa Manoa, ilifunuliwa mke wake. Na kama Manoa angedharau mambo ya mke wake, Samsoni angekuja kuzaliwa na angetunzwa kama vile Mungu alikuwa amekusudia. Kwa hivyo siri zote zilifichwa ndani ya mke wa Manoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwamba mpendwa, ni vizuri tuzingatie na tuangalie vile Mungu anavyofanya kazi. Na ni kwamba ili ya kwamba kama familia, unajua kama nyinyi mmeokoka wawili, watu wawili kwa familia, hakuna mtu anaweza kuzungumziwa na Roho Mtakatifu ni kwamba leo ni kesha twende maombi, mnalala nyote. Halo wanandoa. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu anaweza kuzungumziwa na Roho Mtakatifu hapo. Akumbushwe tu. Yaani mlale nyote kabisa na msikie comfortable unless Roho wa Mungu alitokaka kwenu nyote. Mkilala mnalala tu usingizi mzuri, ai Bwana mpaka tuko mbinguni. Hiyo na mmeoka nyote. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna wa kusaidia mwingine. Halo, tuko pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, tuna kazi kubwa. By the way, hizi vitu tukizingatia, tulikuwa naambia wapendwa wa kesha, tukamsikiza Roho Mtakatifu na mume ukisikiza mke wako, mtasonga tu mbali. Mke wako anaweza kuambia tununue hii, na asikiza vile anavyosema. Hamna, mnasonga mbali. Sema kwamba tununue hii, tufanye hii, tufanye hii, kwa sababu mambo mengine ni kwamba Mungu, wakati ambapo mke wako anaongea, pimanishwa neno la Mungu, pray about it, na ni kwamba utaona Mungu akiwasaidia kusonga mbele kama familia. Na ndio maana ni vizuri ya kwamba tukapate kusonga mbele, kwa sababu Roho Mtakatifu ni msaidizi. Na ni kwamba hapa nazungumzia you shall see power. Kwa sababu gani naambia power? Kwa sababu mambo nataka kukumbana nayo hayahitaji mchezo, ni mambo ambayo ni mambo yanahitaji nguvu za Mungu. Na kwa hivyo without the power of the Holy Spirit, ni kwamba najua kanisa halitasonga mbele. Na ndio maana Mungu anahitaji, we need the power of the Holy Spirit, ili ya kwamba tukapate kusimama na kudumu katika yale mambo ambayo Mungu anahitaji kutenda. Vitu zingine tukatae, mpendwa, kwa sababu tunataka tufikie mahali Mungu anataka tuwe. It is a time to advance, and we cannot advance without the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana kanisa la kwanza lilipokuwa limekuwa katika uombezi, likasoma neno, na ni kwamba wakati linapofikia mambo yalianza kuwa magumu, mambo yalikuwa magumu, lakini katika ule ugumu pale ndipo kanisa lilikuwa linainuka. Kanisa la kwanza liliinuka katika ugumu. Yaani mahali vitu zilikuwa ngumu sana, na ndio maana it's good to meet challenges in our lives. Hata challenges katika kanisa ni nzuri, ikiwa kwamba kunaweza kuwa na watu ambao they are in the Holy Spirit, kujua kwamba Mungu unasema nini, What are you God speaking to? Mungu anazungumza nini? Kwa sababu katika challenge wapendwa, hapo ndipo tunainuka. Kwa hivyo kanisa la kwanza ni kwamba katika kitabu cha Acts chapter 4 ni kwamba wanakutana na wale the Sanhedrin, na wanapokutana na Sanhedrin ni kwamba wale viongozi wa wale viongozi wa Israeli walikuwa wanaitwa the Sanhedrin, na ni kwamba hao viongozi ni kwamba wanakuwa katika hali ya kutishia, na ni kwamba wanatishia kanisa. Na pia Herodi wameunganika, Herodi wameunganika na mataifa, ni kwamba kupiga kanisa. Lakini wapendwa, walisimama. Peter alisimama. Biblia inasema kwamba, Biblia inasema, mimi nikusomee tu kidogo katika hiyo Acts chapter 4, katika Acts chapter 4 verse 8.
Matendo ya Mitume 4:8 inasema, ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu akawaambia, enyi wakubwa wa watu wa wazee wa Israeli, kama tukiulizwa leo habari ya jambo jema alilolifanya yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni nyinyi nyote na watu wote wa Israeli ya kuwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, kwa jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu.
Amen. Ruka mpaka 27.
Matendo ya Mitume 4:27 inasema, maana ni kweli Herode na Pontio Pilato pamoja na mataifa na watu wa Israeli walikusanyika katika mji huu juu ya mtumishi wako mtakatifu Yesu uliyemtia mafuta,
Endelea.
ili wafanye yote ambayo mkono wako na mashauri yako yamekusudia tangu zamani yatokee. Basi sasa, Bwana, yaangalie matisho yao, ukawajalie watumwa wako kunena neno lako kwa ujasiri wote, ukinyosha mkono wako kuponya, ishara na maajabu vifanyike kwa jina la mtumishi wako mtakatifu Yesu. Hata walipokwisha kumwomba Mungu, mahali pale walipokusanyika pakatikiswa, wote wakajaa Roho Mtakatifu, wakanena neno la Mungu kwa ujasiri.
Amen. Ni kwamba hapa kanisa la kwanza linapitia changamoto, lakini jambo linawasaidia, it is the power of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe. Peter ambaye alikuwa mwoga, saizi ana ujasiri wa kuzungumza, anazungumza kwa ujasiri. Anasema kwamba anasema akazidi kunena neno la Mungu kwa ujasiri. Na ndio maana wapendwa, tunahitaji nguvu za Roho Mtakatifu ili ya kwamba to advance we need the power of the Holy Spirit, kwa sababu things are not easy. Lakini wakati ambapo the church wameingia na wamejipeana kwa Roho Mtakatifu, ni kwamba Roho Mtakatifu anawatawala, ni kwamba then we shall move boldly, we shall boldly declare. Ni kwamba kila ambacho Mungu amesema, kama Mungu amesema, ni kwamba takana tuwe na watu 20. Mpendwa, tuna declare na tutasonga mbele, haijalishi ni kitu gani kinafanyika, lakini tutaenda nje na tutatangaza habari njema ya Kristo Yesu. Kwa hivyo kanisa la kwanza likapitia, baadaye kukawa kuna shida kanisani, ni kwamba Anania na Safira wakapeleka pesa ambazo zilikuwa hazitoshi, na kanisa ilikuwa inapitia kipindi kigumu, lakini kanisa ilisimama. Neno la Mungu linasema katika Acts chapter 5, Acts chapter 5, Acts chapter 5 mstari wa 14. Soma na yetu.
Matendo ya Mitume 5:14 inasema, walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi waume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu.
Fika tu hapo. Ni kwamba hata wakati Anania na Safira amekufa kanisani. Unajua kama mtu akifa kanisani kwa Kuja kule ako mzima, baadaye ni kwamba yeye anauawa, na kuna vijana walikuwa wanawachukua wanawapeleka wanawazika hapo. Ni kwamba wakati huo kanisa lingetarajiwa kupungua, lakini kanisa liliongezeka. Kitu gani kilisababisha kanisa liongezeke? Bwana Yesu asifiwe. Ambapo unajua, kwa sababu members ni watu ambao walikuwa wamefundishwa neno, watu ambao walikuwa wanaelewa, people are being led by the Holy Spirit. Ni vizuri kujiuliza kama jambo likitendeka, mimi nitasonga mbele ama nitakuwa mtu wa kurudi nyuma? Kwa sababu kanisa hapa mtu amekufa madhabahuni, si mbali, watu wamekufa madhabahuni kanisani, lakini baada ya kanisa kupungua, kanisa linaongezeka. Bwana Yesu asifiwe. Jambo gani lisababisha kanisa liongezeke wakati ambapo mpendwa wao ndugu mmoja tu anakuja kuchelewa? Sijui ni nani anakuja kuchelewa, amekuja kuchelewa na siku hiyo bahati yake mbaya anaaga dunia, tena kupitia kwa mtumishi wa Mungu Peter. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Jumapili ijayo kanisa likajaa. Mambo gani? Hii ni kanisa, hii si kaya za Abunuwasi. Ni kwamba it is about the church. Bwana Yesu asifiwe. Je, tuna nguvu ya kuweza kustahimili mpendwa? Ni kwamba mmoja wetu amekufa madhabahuni, na ili hali the next Sunday kanisa ndo limeshona zaidi. Hiyo ndo kanisa la kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Acts chapter 6 ni kwamba tunaona kwamba kulikuwa na shida, wajane wa Kiyunani na wajane wa Kiebrania walikutokea na maneno ya chakula. Ni kwamba kukawa kuna shida, kanisa pia ilipata shida. Na ndio maana nakwambia mpendwa, we need mpaka tuwe na nguvu. Kama tunaweza kujenga kanisa letu likawa na nguvu ya kustahimili haya mambo, tutasonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo masengenyo ikaingia kanisani, ni kwamba watu wakaanza kusema ni kwamba hawa wanaonewa, hawa kwa chakula kidogo. Mambo yakafikia viongozi. Yalipofikia viongozi wakachagua watu 7. Ni kwamba Peter akiwa mmoja wao, na ni kwamba Stefano akiwa mmoja wao, na ni kwamba kanisa badala ya kupungua kwa sababu ya masengenyo, kanisa linaongezeka. Katika kitabu cha Acts chapter 6 verse 7, soma na yetu verse 7.
Matendo ya Mitume 6:7 inasema, neno la Mungu likaenea na hesabu ya wanafunzi ikazidi sana katika Yerusalemu. Jamii kubwa ya makuhani wakaitii ile imani.
Mpaka makuhani wakaja wakaokoka. Ni kwa sababu gani? Shida imetokea, lakini shida inasuluhishwa. Shida inaposuluhishwa vizuri, kanisa linaongezeka. Na ndio maana ni vizuri, hata shida zote zinakuja, hakutakosekana shida. Shida zinakuja nyingi, lakini kama shida zinakuja, ni kwamba tukazisuluhisha vizuri, ni kwamba kanisa litaongezeka. Na ndio maana lazima tu advance. Na baadaye nikimalizia ni kwamba kanisa, ndugu mmoja ambaye alikuwa ni very young man, ambaye alikuwa anaitwa Stefano. Stefano alihubiri Injili, kijana mdogo, hajafikisha hata miaka 30. Ni kwamba kijana aliyesoma, ni kwamba anahubiri Injili, na baadaye ni kwamba wale makuhani na waandishi wanashika mawe wanampiga Stefano. Ni kwamba mbele ya watu wote anapigwa Stefano, na alipopigwa Stefano, Stefano kufa. Mungu aliruhusu. Hata Stefano mwenyewe anainua macho yake juu, anamtazama Mungu, Mungu anamuonekania, lakini Stefano bado anakufa akiwa na miaka kidogo. Maswali mengine hatuwezi kumuuliza Mungu, kwa nini Stefano hajakufa? Huyu mpendwa alikuwa mzuri, mtu aliyejaa imani, mtu aliyejaa Roho Mtakatifu, mtu aliyejaa hekima, mtu aliyekuwa mpangilio mzuri katika leadership, ndugu mzuri kanisani, lakini Mungu mruhusu Stefano aende hata kabla hajaoa, akiwa Kijana mdogo, watu wanalaumu Mungu. Kwani Mungu, kwa nini Stefano katikati watu wote Bwana, kwa nini Stefano kuuawa? Lakini Mungu alielewa ni kwamba kuuawa kwa Stefano ndio kunaanzisha revival. Kuna mtu mmoja ilibidi Stefano auawe, ndio maana Saul akapata kuokoka. Na ndio maana mpendwa, yale Mungu anatenda saa hizi ni mambo makubwa. Imeruhusu Mungu ya kwamba mama aende ili ya kwamba kupatikana revival kubwa katika maeneo haya, lakini watu ambao watakaelewa. Ndio maana Stefano ni kwamba anauawa, lakini ni kwamba injili ndio inasonga, lakini wakati ule kanisa lilikuwa limekomaa. Kipindi hiki ambacho mama amekuwa hapo, unakuta wapendwa wanazubaa, si kama kanisa la kwanza. Kanisa la kwanza wale wapendwa, hata kama walivurutwa gerezani. Hebu endelee tusoma mstari wa mwisho katika mstari wa mwisho katika hiyo 8, Acts chapter 8, Acts chapter 8 verse 4 na 5.
Matendo ya Mitume 8:4 na 5 inasema,
Ama anzia tu 1, anzia tu 1 tunapomalizia.
Matendo ya Mitume 8 inasema, siku ile kukatukia adha kuu ya kanisa lililokuwa katika Yerusalemu, wote wakatawanyika katika nchi ya Uyahudi na Samaria, isipokuwa hao mitume. Watu watauwa wakamzika Stefano, wakamfanyia maombolezo makuu. Sauli akalihudhuria kanisa, akaliharibu kanisa, akaingia kila nyumba na kuwaburuta wanaume na wanawake na kuwatupa gerezani. Lakini wale waliotawanyika wakaenda huko na huko wakilihubiri neno.
Wale waliotawala, endelea 5.
5 inasema Filipo akateremka akaingia mji wa Samaria akawahubiri Kristo.
Mpendwa, it is a time to advance. Simsalimie jirani yako, mwambie ni wakati wa kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wakati shida imetokea, ndugu mmoja ambaye watu walimpenda sana, Stefano, alipokuwa ameuawa na kanisa linapitia shida kubwa, inasema kwamba kanisa lilienda kila mahali likitangaza habari njema ya Yesu Kristo. Na ni kwamba makanisa mengi sana yalianzishwa wakati huo, wakati kulipokuwa kuna shida. Ni kwa sababu watu walichukua kile ambacho Mungu alikuwa amezungumza na wao, ni kwamba injili itaingia Judea na injili itaingia Samaria, na ni kwamba watu wakajitoa kupeleka injili. It is a time for the church to advance. Ni kwamba ni wakati wako wa kusonga mbele. Ni kwamba we say kwamba we are breaking down and we are advancing. Ni kwamba kwa sababu tumezunguka mahali kwa muda mrefu sana. It is a time ni kwamba tunamwambia Baba, hatuzunguki tena, hatuzunguki tena. This is the year of enlargement. Tunamwamini Mungu kwa mambo makubwa ambayo anatenda mwaka huu. Ni kwamba Mungu ndiye ameruhusu mama ametoka, lakini we are strong, we are moving, we are advancing. Tunasonga mbele. Ni kwamba tunasonga tufikie yale ambayo Mungu amekusudia. Kwa hivyo ni kwamba kila mmoja wetu, we need the Holy Spirit, we need the power of the Holy Spirit, na tunahitaji tukaweze kuwa machua ili ya kwamba tukapata kusonga mbele. Wakati shida zinakuja, ndipo wakati kanisa liliinuka. Na wakati shida zinakuja, mpendwa, ikiwa tunaona vizuri, tumefungulia macho yetu vizuri, it is a time that we are going to advance. Inua mikono yako juu. Just tell God, help me to advance. Help me to enlarge in the name of Jesus. Baba ni asante. Kutana nasi Baba, kutana na mioyo yetu. Wewe ni baba yetu. Baba, unatuambia ni kwamba wewe unaruhusu mambo mengine yatendeke ili ya kwamba Mungu jambo hili likatendeka. Uliruhusu Stefano akapate kuuawa. Stefano akiwa na miaka kidogo, alikuwa hata hajaoa, alikuwa ni msomi, alikuwa ni mtu aliyejaa Roho Amejaa nguvu za Mungu, lakini Baba uliruhusu akapata kuuawa ili kanisa lisonge hatua nyingine. Baba, tusaidie kama kanisa, ni kwamba tusonge mahali unataka tuwe. Baba, natangaza kuwa ushirika zetu it will never remain the same. Natangaza kuwa ushirika wa sokoni ni kwamba watabreak the camp. Hatutazoea Baba mahali tupo. Ushirika Baba wa Mbugoni hautakuwa mahali pale. Ninadeclare ukuzaa kwa ushirika wa Mbugoni ni kwamba utazaa katika jina la Yesu. Baba, nauombea ushirika wa Neema ni kwamba Baba, inua kiongozi atakayesema ya kwamba mambo haya tunayofanya si vyema, ni kwamba inuke mtu ambaye atakayeleta revival katika ushirika wa Mbugo wa Neema katika jina la Yesu. Ushirika wetu Baba, ushirika wa upendo, hakuta kutupoteza watu, hatutapoteza watu. Watu Mungu anatupa, tutawalinda, tutawalinda, watadumu, hatutapoteza tena katika jina la Yesu. Ushirika wa Mbuyuni ambao umeachwa na mama hautarudi nyuma. Natangaza kwamba ushirika huu utanawiri, utaendelea, utasababisha ni kwamba wengi wakafikiwe kupitia ushirika huu. Baba, natangaza ushirika wa Kambi ya Moto, tunasonga mbele, kanisa tunasonga mbele, familia Baba, mahali tumekaa patosha, tumezunguka vya kutosha. Baba, naomba revival, ninaomba Baba, inua, inua kila familia, inua kila familia Baba, lete matarajio yao yakapate kutendeka katika jina la Yesu. Baba Mungu, bariki watu wako. Ni mwaka ambao umesema ni mwaka wa kupanuka. Baba, naomba Bwana, panua watu wako, panua familia, panua Baba watu wako, panua Baba, panua, endelea kupanua. Umetuambia uliruhusu mambo haya yatendeke kwa sababu una mpango mwema. Wacha tukaone mpango mwema mwaka huu, watu wako wakaone ushindi, kanisa lako likashuhudia ushindi katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu ya kile kinatendeka. We shall never be the same. We are going to advance. Taja sauti mbele za Bwana, mwambie we are going to advance in the name of Jesus. Taja mahali pale unataka ku advance katika familia, katika maisha yako, katika ushirika, katika mahali pote unataka Mungu aingilie. Declare and decree, mwambie Baba, I'm going to advance in the name of Jesus. Baba, ni asante kwa sababu najua inatendeka, inatendeka katika ulimwengu wa roho, inatendeka katika jina la Yesu. Baba, ni asante kwa sababu najua unatenda katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na hata kuamini. Amen. Mkono wa Yesu mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kunao wageni wetu, ningependa mie tunajua kwamba leo tunaenda nje.